Awali ya yote napenda kumshukuru kaka yangu Tito kwa wazo zuri ambalo amelitoa kwa ajili ya kuboresha mazingira yetu, lakini pia kuturahisishia wale kina mama tunaofanya usafi humu kanisani. Uwepo wa bomba ni muhimu sana katika kigango hiki cha Namaimba. Lakini pia nipende kutoa shukrani kwa mwenyekiti wa liturujia na kaka yangu Lenatus Nyoni. Sijui yupo? Kaka, pita kwanza mbele, kwa sababu bila wewe, bila ninyi hili tusingefanikisha. Ndugu zanguni wa kigango cha Namaimba, mimi nawashukuru sana hawa ndugu zangu, kwa sababu tunafahamu kwamba tuna zoezi la kuchangia harambee kwa ajili ya uwekaji wa bomba katika kigango chetu cha Namaimba. Na sifa harambee kwamba siku ya kwanza harambee inakuwa ni nyingi, lakini siku zinapozidi kuendelea inakuwa ni chache. Mara ya kwanza tukakusanya kiasi cha shilingi 40,200 na leo hii 20,000 na pointi. Tafsiri yake na lengo kwamba tuweze kutimiza 100,000 na hata hatujafikia kiasi cha shilingi 100,000 ili tuweze kuweka bomba. Kwa hiyo hawa wakanifuata siku ya Jumapili kusema chochote kile, nami Jumatatu asubuhi nikawasiliana na mheshimiwa mbunge wa jimbo letu la Namtumbo, Mheshimiwa Vita Kawawa. Ilipofika saa 5 nikiwa kwenye mkutano Luwegu, akanijibu, na hivyo nimetumwa kuja kutoa salamu za harambee kutoka kwa mbunge wa jimbo la Namtumbo Mheshimiwa Vita Kawawa. Hizo salamu amenituma nije naye, anasema yupo bega kwa bega na ninyi watu wa Namaimba la usiku na mchana. Kwa hiyo Mheshimiwa Kawawa amenituma nije nitoe salamu za harambee kwa ajili ya kuweka bomba kiasi cha shilingi 100,000. Kwa sababu hawa ndio waliokuja kuniomba na mimi naomba niwakabidhi wahesabu kweli 100,000 hiyo imetimia. Maana kama haijatimia mimi nimewadanganya, si ndio jamani? Kwa hiyo akiwa anaendelea kuhesabu, ndugu zangu wa kigango cha Namaimba, kweli nikupongeze sana katekista. Leo tukasema sisi wachumba tuna ofa nini ya kukominika, lakini baadaye kusema hii ni sumu. Basi wale wachumba tuendelee kufunga ndoa. Mafundisho leo kweli baba amekugusa kweli. Lakini ndugu zanguni wa kigango cha Namaimba, naomba niseme machache kwa ufupi kwamba tumepokea hiyo 100,000 kutoka kwa mheshimiwa mbunge. Hiyo fedha na hitaji letu sisi ni 100,000. Hiyo fedha basi ikafanye kadiri ya sisi tulivyohitaji. Maanake makisio yamezidi, tegemea 100,000 hadi sasa hivi imepatikana 100,000 na kitu. Niwaombe kuanzia Jumapili tunategemea kuona mabadiliko, bomba linakuwepo hapo nje. Lakini pia tuendelee kumwombea mheshimiwa mbunge wetu wa jimbo la Namtumbo kwa kuendelea kuwa karibu na sisi, kwa kuhudumia jamii kwa kiwango kikubwa sana. Sio hilo tu, tutaendelea kumtumia kwa sababu ni mtu wa watu. Vijana wenzangu wale wa bodaboda tulishaomba kibanda cha kwa ajili ya stendi ya bodaboda pale kijiweni ambacho kinagharimu kiasi cha 500,000. Kwa hiyo ipo kwenye utekelezaji na mtajengewa kibanda. Lakini pia tumshukuru kwa mpango wa kujenga wa ukarabati wa madarasa mawili shule ya msingi na Mbalala. Kwa hiyo inaingizwa kwenye mpango, tuendelee kumwombea ili awe na afya njema, aendelee kutuhudumia sisi watu wa Namaimba. Lakini isitoshe, kwenye kijiji chetu kwenye ukarabati wa ofisi tumepokea shilingi milioni 2 kutoka kwa mheshimiwa kwenye mfuko wa jimbo kwa ajili ya ukarabati wa ofisi ya kijiji. Kwa hiyo tuendelee kumwombea, hilo tunamtumia wa kwanza, tutaendelea kumwomba zaidi ya zaidi pale tunapohitajika. Mwisho yote ni washukuru sana mwenyekiti wa liturujia na kaka yangu Lenatus Nyoni. Pasipo nyinyi mimi sikufikiria hilo. Kwa hiyo niwashukuru sana.
Na muendelee na moyo huo huo, kigango chetu tutakijenga sisi wenyewe. Asanteni sana.
Kristo. Jamani, Wakristo na Mahimba imetimia 100,000. Labda nilikuwa tu na wazo, mimi napenda kumshukuru kiongozi mwenzetu aliyojitolea, ameyasikia malalamiko yetu na yeye ameamua kutuunga mkono. Mimi nasema Mungu ampe neema na amjalie zaidi ya hapo. Ila ninachoomba Wakristo na Mahimba, tusimame katikati, tusiumbe la usiku la mchana, naomba tuwasiliane naye. Sisi tulifikiria kwa ghafla, lakini ghafla tuliomwambia na mwenzetu ametuitika wito wake. Kwa jambo hili mimi nashukuru, nasema Mungu amtangulie kwa kila jambo.